Muhadhara unaendelea vizuri tu na tunashukuru, na naona meza iko vizuri kabisa, na vile iko vizuri kabisa, nafikiri mwalimu kidogo ametoa mada, amefundisha, akachukua swali kidogo pale. Kwa hiyo itabidi tuingie katika sehemu ya pili ambayo ni maswali. Alafu namuona Ndacha amefika. Na sisi tulikuwa hatuna habari, ingekuwa mapema labda tungefanya debate, lakini maadamu nimemwona saa hii mambo ya debate labda kama ni kupanga, lakini sasa kwa saa hii itabidi moja kwa moja tuingie katika maswali, sababu time hamna sasa. Saa 11:10, hiyo time ni kidogo.
Sasa naweza uliza swali
Sasa ni time ya kuuliza maswali
kwa mada ama nje ya mada?
popote pale.
Mimi naomba tuulize maswali ndani ya mada,
Uliza tu.
na natumai ya kwamba tunatumia Qur'ani na Biblia
Ndio sisi tunatumia, tunataka kwingine.
na maandiko ya kisomo mnakubali.
Asiwa tukatai, mbona tukatai? Si imeandikwa.
Haya, sasa kitu ya kwanza nimemsikiliza mwalimu akisema ya kwamba kuna Mungu mmoja tu na hakuna miungu mingine.
Tunaikubali namna ilivyoandikwa.
Sasa yeye ninaomba kwanza niambie huyu Mungu mmoja ni nani na anakaa wapi kwa andiko? Sawa eh? Ni nani na anakaa wapi? Sasa ili nitakapojua ni nani, sasa ima nimkubali ama nimkatae kwa hoja. Maji kwako.
Haya. 112 Qur'ani. Aya ya kwanza.
112 Qur'ani inasema hivi mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Ikhlas
Suratul Ikhlas.
inasema mwalimu, sema wewe ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Unaona, kul huwallahu ahad. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Bi maana huyu mmoja ni Allah.
Hata sio hiyo, huyo anasoma vitu vingine. Umeambiwa 17 110.
Subiri kidogo.
Sio hii.
Subiri kidogo. Wewe usinipangie jibu. Mimi ukiuliza nimejua unataka kwenda kule, nikakupa nyingine. Kwa sababu haya ni nyingi. Kwa hiyo lazima niende kule. Angalia huyu. Wewe unataka kunipeleka na unauliza swali na uko na jibu. Ukiona mtu aendi yuko namrudisha. Tuendangi hivyo. Mbili ngapi?
Swali yangu nimeulizaje?
Swali la takbir. Anajua huyu, unajua mimi nishajua hizo maswali yao.
Sasa takbiria nini?
Ndio hiyo furaha.
Mimi nauliza hivi, huyu Mungu wenu ambaye kwanza mmekataa Mungu wa kwetu,
Nani amekataa?
si mwenye alikuwa hapo?
Au ndio huyo Yesu hatuwezi mkubali kama Mungu.
Oh, kwa hivyo Mungu wa Biblia mnamkubali?
Nani?
Mungu wa Biblia.
Katika Biblia kuna sifa za kweli za Mungu, na katika Biblia hiyo hiyo kuna sifa zingine ya watu wameitwa miungu ambayo si Mungu. Mfano ndio mimi nakusome na sita
Wewe sijauliza hivyo. Jibu kenye nimeuliza. Nimeuliza hivi.
angalia
Unakuba kidogo tu, sikiliza. Unajua ndio mimi huwa nachukia hivi vitu. Maana ni kelele tu. Jibu swali yangu. Nimekuuliza hivi. Mungu wa Biblia unamkubali?
Mungu wa Biblia ni nani? Biblia ni kitabu ya nani?
Si ujibu swali, unakubali ama ukubali?
Ndiyo, Biblia kitabu ya nani? Maana kuna Mungu wa Biblia, Mungu wa mbingu na ardhi yuko, au sivyo? Biblia ni vitabu vilikusanywa pamoja zikawekwa na mtu. Sasa tunaambiaje Mungu wa Biblia wakati Mungu mwenyewe hatambui Biblia? Wacha Mungu kutambua Biblia, Biblia yenyewe ijijui. Unataka kunipeleka wapi? Wewe tunajua wezangi kukurukakara, hiyo you are weak. You are always weak. Wewe kuja hapo upe nafasi, fanya mambo yako, uachilie uende. Haiwezi tutishe tishe hapa. Haya, pea huyo mwingine kijana wake. Mwalimu ashakimbia. Kawaida yake wezangi kuulizana maswali. Lakini kumweka hapa mpe dakika 10 tukana anaweza. Lakini mpe sasa chance tuulizane hivi. Ndacha hawezi. Very weak. Ujiona the weakest person in the earth. Haya, ndugu yangu habari gani?
Salama.
Naitwa nani?
Isaac.
Ahe, swali lako mwalimu wako ashakishaingia mitini. Sasa bado wewe. Swali
Mimi nafikiri kama tungetenda uadilifu, at least tungepeana kama dakika 10 10 hivi, maana hawezi ingia tu kwa uwanja
ndio mnapenda. Asubiri kidogo. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Mnapenda dakika 10 10 ndio uongee mambo ambayo hayako katika vitabu.
maana hapa
Subiri, lakini tukiongea sasa tujadiliane, hii ipo.
Ama hakuna? Hiyo hamwezi.
Maana hapa hii nafasi.
Tayari dakika 10 imeisha, time ya maswali. Uko na swali? Hiyo ndio swali.
Swali langu ni hivi, kulingana na hiyo mada,
Ehe. Haya.
ningependa kuelewa 17 aya ya 11 kitabu cha Yohana Injili. Hapo ndio nauliza swali langu.
Haya.
17:11 mwalimu.
We Joseph, kaa chini.
Yohana
Unatapatapa nini?
Yaani unajua Tyson, nani yule ile vita ya Tyson? Watu wako nje wanakata tiketi wanasikia vita iliisha. 2 minutes knockout, Ndacha amekimbia.
17:11 Yohana mwalimu.
Twende.
Inasema hivi: wala mimi simo tena ulimwenguni,
Naam. Wala mimi simo tena ulimwenguni. Twende.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Nani?
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ila wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Haya. Ehe. Ehe. Haya.
Kwa mujibu wa hii aya, Yesu anaomba anasema wao wamo ulimwenguni, lakini mimi naja kwako. Alafu anaendelea anasema kwa jina lako lilonipa. Hii jina ambalo Yesu alipewa ni gani?
Unaniuliza mimi Muislamu?
Naam. Ama tena si umesema nikuulize?
Unaniuliza mimi Muislamu?
Na nimekuuliza hili jina.
Subiri kidogo. Hiyo kitabu ya kwako wewe ndio unafaa unatuambia jina yake nani, sio mimi.
Sasa kama hujui ungesema tu hujui.
Hamisi, kwa Biblia yako wewe labda uniambie.
Ungesema hujui ndio ningekusaidia labda.
Sijui haya nisaidie.
Lakini si kusema Biblia ili hali umeweka hapa.
Haya nisaidie. Hebu nisaidie tukusikie.
Kwa hivyo Yesu kuitwa Mungu haimaanishi ya kwamba yeye.
Subiri 17:11.
Sasa umeona hiyo ndio anafanya watu wanaamka hapa.
Sio watu wanaamka.
Umeshindwa kujibu ni nani wakati nataka kuongea unatoa andiko ingine.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza.
Hiyo ndio ujanja ya hapa.
Subiri, hatutaki ujanja. Nani anataka kutoa andiko? Wewe ndio unataka kutoa andiko.
Mimi naongea unanikata.
Subiri kidogo, usiende kwingine. 17:11. Jina ya Mungu ni nani? Usiniulize mimi.
Kwa hivyo unajua, haya soma.
Si Biblia yako. Wewe Biblia si ni yako?
17:11 kitabu kipi hicho?
Si yeye ndio ametoa hiyo?
Yohana 17:11 inasema,
Arudi hapo, siepe. Unaenda wapi?
wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Sawa. Ehe. Nani?
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Twende kwa jina lako. Ehe. Haya, mpe jina lake nani tufunze.
Ndio nilikuwa nakuuliza, hili jina ambalo Yesu alilopewa ambalo ni la baba yake, hilo jina ni gani?
Kitabu si yangu, ni yako.
Kwa hivyo
Utakujaje uniulize maswali ya Kikristo?
lakini si umeniambia nikuulize swali.
Nimekwambia uniulize, lakini subiri kidogo.
Sasa ili kumaliza kelele ungesema unajua ama hujui.
Subiri, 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 subiri. Sikukwambia kwamba uniulize mambo yako ya Kikristo. Pale kuna Qur'ani, pale kuna Biblia. Wewe unaniuliza kitu inahusiana na wewe. Jamani, subiri kidogo.
So ungesema nikuulize swali.
Hata nikwambia uniulize swali, sijamaanisha kwamba wewe mambo yako ya ndani ya nyumba nikuulize. Yeye inakuwa nina invade. Hiyo ni privacy yako. Kitabu ni yako, mwalimu ni wako, Yesu ni wako. 17:11, jina ya Yesu ni nani?
Kwa hivyo ile jina hujui.
Jina mimi sijui, wewe unifunze.
Oh, si ungesema hivyo sasa.
Nimesema hii ni mara ya pili, ala. Niseme
Kwa hivyo ujue ya kwamba Yesu anatumia jina la Mungu, ndio maana anaitwa Mungu kulingana na hii haya.
angalia, angalia jina la Mungu ni nani?
Amerithi. Jina la Mungu ni nani?
Hey.
Nisomee kitabu cha Waebrania 3, Waebrania 1 mstari wa 3.
Haya, barua sasa. Maneno ya Yesu imeisha, barua sasa. Nisaidie maneno ya Yesu, twende. Maneno ya Yesu ishafika mwisho. Sasa tunaenda kwa barua.
Waebrania 1:3 mwalimu inasema hivi: yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, ikivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huku juu. 1:9.
1:9 mwalimu inasema hivi: umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Jina lake ni Mungu kulingana na hiyo.
Mungu ni cheo. Wewe umekuja ukatuambia jina ya Mungu. Mungu ni cheo. Hata Wahindi wanaita ng'ombe Mungu. Unasikia? Kuna watu wengine walikuwa wanaita Dagoni Mungu wao. Waislamu, subiri, Waislamu wanamuita Allah. Yesu anasema jina lako. Hiyo jina ni nani? Mungu ni cheo kinachoabudiwa. Hiyo siyo jina. Wapi jina ya Mungu? Wewe umetoa mwenyewe 17:11.
Sasa ukisikia jina la Mungu kwa Biblia, ama baba wa mwanawe ndio Yesu Kristo, anaweza akaitwa Mungu na majina mengine kulingana na hii andiko.
Mawazo yako sasa. Mawazo yako.
Haijasema Mungu ng'ombe kama unavyosema.
Mawazo yako. Mpewe mic. Mpewe mic. Ametoa andiko. Andiko alilolitoa alikuwa ananiletea mimi ball, mabao ni andiko lake. Na maana ya kuniletea mimi alijua nitaenda pale. Kwa hiyo akakanyaga mwanzo. Sasa kukanyaga ameuliza ujui, mara ya kwanza nimemwambia sijui. Akarudi tena ujui, mara ya pili nimesema sijui. Haya tuambie jameni, nani amesikia jina ya Mungu? Nani amesikia? Wacha ningi mchezo. Mungu ni cheo, sio jina. Na hakuna mahali inaitwa kwamba Mungu ni jina. Kitu kama hiyo hakuna. Hiyo ni cheo ya muabudia. Kuna wale wanasema jua ni Mungu. Wewe kama wewe uliopotea unasema kwamba Yesu ni Mungu. Uliopotea kama wewe. Kuna wengine ukisoma katika Waamuzi, hebu nisomee 13:20 Waamuzi.
Waamuzi 13:20 mwalimu.
Ndio. Alafu nimpigilie nyundo ambaye hatasahau. Fungua hiyo umalize, alafu fungua Matendo 19:37. Usirudi tena kupita mapito ati Mungu jina ya Mungu. Mungu ni cheo, sio jina, na haijakuwa jina na haitakuwa jina. Yaani hata cheo hajui. Ai. Na mtu analeta ubishi hapa, hujui, hujui, utafikiri anajua. 13:20 Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi 13:20 mwalimu.
Haya.
Inasema hivi:
Naam.
kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto
Kwa maana ndiyo ndiyo
ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu, nao Manoa na mkewe, nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakapomoka nchi kifudifudi.
sawa, ndiyo huyo malaika wa Bwana ehe Wacha. Nilikuwa natafuta neno linaitwa Dagoni Mungu wao. Nilitaka nenda fanye hivi. Nenda Matendo 19:37, hata hiyo ni nzuri.
Matendo
37. Ni 16:23.
19:37 mwalimu. 16:23 mwalimu.
Waamuzi. Nenda Waamuzi kwanza 16:23.
Waamuzi 16:23 inasema hivi mwalimu, 16:23 mwalimu anasema hivi: kisha wakuu wa Filisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni
Twende. Ndiyo. Dagoni, ili kumtolea sadaka Dagoni.
mungu wao.
Unaona, Wafilisti walikuwa na mungu wao, jina yake Dagoni. Kwa hiyo kila mungu ana jina yake. Kama mungu wa Filisti alikuwa anaitwa Dagoni. Mungu wa Kristo ana jina. Ukiwaambia jina ya Mungu nani? Mungu. 19:37 andiko la mwisho, peana mic kwa nani ule? Shadrach.
19:37 Matendo
Hana swali huyu. Nikuuliza jina ya Mungu niambie Mungu, najua swali imekosa. Wewe umeniuliza mara mbili ujui, kumbe ndo ujui, ndo inalilahi. Yaani mimi niko hospitali, wewe kwa ICU. Mimi naweza tibiwa ngarudi nyumbani, wewe ukabaki. Twende 19:37 Matendo.
19 inasema hivi mwalimu: kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu
Naam. Kwa maana ndiyo unaona wasioiba vitu vya hekalo.
wala kumtukana Mungu mke wetu.
Nenda 19 ni ngapi?
19 Matendo inasema mwalimu,
30 na ngapi?
19:35 37 ambayo nimesoma 27 inasema mwalimu,
Naenda 27. Ndio.
si kwamba kazi hii
Si kwamba kazi hii hey,
yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi.
twende bali na hekalu la Mungu ndio. Unaona, na huyu naye ni mwingine alikuwa anaabudiwa Mungu mwanamke anaitwa Artemi. Kwa hiyo kuuliza jina ya Mungu nani? Mungu wako Mkristo toa. Sijifanye ni jina ya Mungu, hiyo ni cheo. Pea ule Shadrach, shamaliza. Pea kule Shadrach. Shadrach kuja upande hii.
Sina swali saa hii.
Haya, pea Yusufu.
Yangu nachukua muda mfupi juu naondoka pia.
Wewe hata nitakana muda mfupi. Maana sasa hivi usipochukua muda mfupi na mimi nakukata.
Ningependa kusomewa katika Qur'an sura 3:33.
Haya. 3:33.
Qur'ani 3:33 mwalimu inasema hivi:
Salim Ngui hajaingia. Haya. Soma basi, acha nipatie Sasaka. Salim hajagusa mic hapa siku nyingi. Nilikuwa nataka aguse lakini kama hayuko basi acha Sasaka ashike.
hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu aha aha aha, wapi
alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imran baba yake Musa na Imran mwingine aliye baba yake Mariamu juu ya walimwengu wote wa zama zao.
na nani? Baba ya nani? Ehe, ya nini? Twende.
Naona Mungu amechagua Adamu juu ya walimwengu wote, amechagua Nuhu juu ya walimwengu wote, amechagua Ibrahimu na kizazi chake juu ya walimwengu wote, na amechagua Imrani babake Musa juu ya walimwengu wote, amechagua na Imrani mwingine babake Mariamu, yaani Mariamu aliyemzaa Isa, juu ya walimwengu wote wa zama zao. Mimi nauliza swali, hawa watu waliochaguliwa hapa, naona Ibrahimu, nikiangalia Musa, nikiangalia Mariamu, hawa watu ni wa kizazi kimoja, lakini wamechaguliwa juu ya walimwengu wote, na Waisraeli pia wamechaguliwa juu ya walimwengu wote. Ningependa uweze kunifahamisha.
Nani? Kuna andiko linasema Waisraeli wamechaguliwa?
Sasa wacha nisiunganishe na hili, wacha nisiunganishe na, lakini lipo
Usiongee wewe, ongea kwa aya, ufundishwe aya, usiweke maneno yako ya kichwa.
na naongea na hii aya. Kizazi cha Mariamu kimechaguliwa juu ya nini?
Walimwengu wote.
Sasa ningependa kufahamu kizazi cha Mariamu ambacho kimechaguliwa juu ya walimwengu wote ni kizazi kipi, na nini kimekifanya kizazi cha Mariamu kachaguliwa juu ya walimwengu wote? Alafu nifahamishe kizazi cha babu yake Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya kizazi chake ambao ni kizazi cha Abdallah aliyemzaa Muhammad, pia nacho kimechaguliwa, na unifahamishe na aya.
Mpatie huyo. Unajua ukishakuwa Mkristo Mungu ashapupusha akili yako pop. Yaani ndo kabisa. Sasa ameona ameuliza swali huyu, sasa hata ameuliza swali sasa. Ni kama kwani Muhammad kutoka kwa Ismail? Haya, Ustadhi Sasaka. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'dhuha min ba'd wallahu samiun alim. Swali lake hata hiyo zote amewacha, hii ako tu kwa Imran peke yake kwa sababu ya Yesu. Alafu anaenda direct kwa Muhammad, kwa Abdallah, lakini arudi nyuma, arudi kwa Ibrahim, utapata jibu kamili. Isaka, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri jibu ashapewa aliporudi kwa Mtume na tayari amemtaja Ibrahimu. Kama Ibrahimu amechaguliwa, basi kizazi cha Muhammadi Kimechaguliwa pale because Muhammad katokea kwa Ismail, Ismail katokea kwa Ibrahim. Kwa hivyo kama Allah amchagua Ibrahim, kizazi chake zote kimechaguliwa. Kwa hivyo kienda kwa Abdallah, sijui Muhammad, sijui nani, wote hao wamechaguliwa because babu yao ndio alichaguliwa na ni kizazi kimoja. Kwa hivyo hapo hakuna swali. Kama kuna swali lete.
Sasa ukisoma hii aya inazungumzia kwanza Adam. Sisi sote tumetoka kwa Adam. Imezungumzia kwanza Adam. Kwa hivyo kama ni hii akili yako unatumia, basi tutasema hawa watu wote wamechaguliwa. Kwa hivyo hii aya haina maana. Sisi wote tumetoka kwa nani?
Tumechaguliwa, hata sisi tumechaguliwa
Kwa Adam. Lakini angalia, Qur'an imesema Adam, ikaruka huyo Adam, ikasema kizazi cha Nuhu. Na hapo katikati kuna watu wamefanya nini?
kabisa.
Wamewachwa. Ikakuja ikasema kizazi cha Ibrahimu.
So ina maana ngoja kidogo, kama wamewachwa hawajatajwa, ina maana ngoja, kama hawajatajwa ina maana wako na laana.
Ikakuja ikasema Musa. Ngoja nikueleze.
Yaani swali nyepesi hapo, angalia, kuna sababu ya hao watu kutajwa Pacific.
Ngoja Musa,
Ushanielewa? Kuna manabii wengi ambao hapo hawajatajwa. Hapo Suleimani hayuko, lakini alichaguliwa. Hapo katika hiyo aya hayuko. Kwa hivyo si lazima uniambie.
sikiza, kizazi cha ngoja, haujanielewa.
Mpe, ngoja kidogo, mpe asome.
Sina iko
Mpe asome. Wewe unaharibu ukisoma unaweka vitu zako.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu
Alimchagua Adam.
na Nuhu
Sasa Adam amechaguliwa na Nuhu akachaguliwa. Twende
na kizazi cha Ibrahimu
na kizazi, ina maana kuanzia kwa Ismaili na Isaka. Twende.
na kizazi cha Imrani baba yake Musa,
Na kizazi cha Imrani kwa sababu ya gani? Sababu ya Haruni na Musa. Twende.
na Imrani mwingine
Na Imrani mwingine
aliye baba yake Mariamu,
kwa sababu ya sifa iliyopatikana kwa Mariamu na Isa. Wewe namna gani? Yaani kuna sababu ya hao kuchaguliwa na kutajwa. Akitajwa, angalia katika familia kuna watu wawili wawili ambaye Mwenyezi Mungu amewatukuza. Alipotajwa Nabii Adam, huyo ndio wa kwanza binadamu kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nuhu ndio mtume wa kwanza kutumwa duniani kwa watu, Nabii Nuhu. Ibrahimu akachaguliwa, watu wake wote manabii, mjukuu wake Yakob nabii. Kwa hivyo ni kizazi ambaye kinachaguliwa. Endelea.
juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Oya, juu ya ulimwengu wote katika zama zao. Hapo Muhammad na Abdallah hajatajwa. Wewe ukaweka maneno upatiwe aya wapi? Abdallah aliyemzaa Muhammadi akachaguliwa. Nikakueleza Muhammadi kizazi chake kimetokea kwa Ibrahimu. Kwa hivyo kama tayari Ibrahimu kashachaguliwa, itakuwa familia yake yote imechaguliwa.
sasa, kwa sababu naenda, sikiza. Hii inasema Adamu na Nuhu wacha tuchukue mfano Adamu. Adamu amechaguliwa, si sawa? Amechaguliwa juu ya walimwengu wote. Sasa ukichagua Adamu juu ya walimwengu wote, na Adamu ndio amezaa walimwengu, utakuwa alichaguliwa juu ya walimwengu wote. Walimwengu walikuwa wakina nani?
Ukisikia kuchaguliwa, maana yake Mwenyezi Mungu amemteua kisha akampatia na amri yake.
Juu ya walimwengu wote wakina nani? Juu ya walimwengu wote. Amemchagua Adamu juu ya walimwengu wote.
Maana yake amemteua na akampatia amri yake.
Sasa hawa walimwengu ni wakina nani? Hawa ambao Adamu yuko juu yao.
Waliokuja baada yake sasa
Inamaanisha sio wale ambao tulizaliwa chini ya Adamu, Adamu yuko juu yetu, si sawa?
kabisa,
Ya pili, amechagua Nuhu juu ya walimwengu wote.
kwa sababu ndio nabii wa kwanza naye ametumwa kwa watu,
Nitakusaidia hiyo kwa sababu Nuhu wakati ulimwengu imeangamizwa, kizazi tena kimeanzia kwa nani? Kwa Nuhu. Tumeanza tena kwa Nuhu.
na wale watu walikuwa wameingia kwa safina.
Si ndio hao? Si Nuhu ndio alitenga?
Sasa ni watoto wake ama ni watu waliomwamini?
Ndio nasema hao wa Nuhu.
Sasa ngoja kidogo, ni watoto wake ama ni watu waliomwamini?
Katika wale ambao waliingia kwa safina, utanifahamisha wewe ni watu wangapi, kwa sababu Biblia inaeleza na inasema ni wake wa Nuhu, mke wake, watoto wa Nuhu na wake zao.
Unajua Joseph,
Kwa Qur'ani ni wangapi?
usijaribu kuchanganya watu hapa. Wanataka kuambia watu Nuhu akachaguliwa sababu ya kizazi chake na maana aliwazaa, lakini kuna watu ambao walimwamini na wakaingia ndani ya safina. Kwa mujibu wa Uislamu tunaambiwa ni watu 83 au 85.
Sawa?
Lakini jumla hawajafika 100 waliomwamini Nabii Nuh alayhi salam. Kwa hiyo si lazima ni mtoto wake aliyemzaa ndio maana Mungu amchagua, la.
Sasaka, hii aya ukiangalia anzia reverse, Mariam, Imran, Musa wametokana na Ibrahimu. Na kwa nini wakarudiwa kutajwa tena? Ndio nakwambia hawa wanatajwa kwa sababu Mungu angesema.
Ehe. Ngoja kidogo kidogo, mpatie maiki. Wewe ushauliza swali alafu unaanza kueleza sababu. Ina maana jibu nalo. Kwa nini Mwenyezi Mungu amewachagua, amerudia tena wakati ametoka na Ibrahim? Kwa sababu hii, kupitia kwa Imran mama yake Mariam, hao Mariam amekuja kuzaa mtukufu ambaye Nabii Alai Isa, ambaye amezaliwa kimuujiza na mwanamke ambaye hajui mwanaume, ambaye alikuwa ni bikira. Kwa hivyo ndio maana inarudiwa mara ya pili, ni miujiza mwanamke kuzaa bila mwanaume aliyezaliwa nabii. Na ujue aliyeomba ambaye ni mzee Imrani hakuomba mwanamke. Dua kama hii Qur'ani usisome kama Biblia, ina sababu. Wakati Imran ameenda kumwomba Mungu ampatie mtoto, aliomba ampatie mtoto wa kiume ili mzee Imran akiondoka apatikane mtoto atakayerithi mambo ya Mungu. Mwenyezi Mungu amfanyia mtihani, akampatia mtoto wa kike, lakini nia yake alikuwa anataka mtoto wa kiume. Akasema mtoto wa kike niliyopata si sawa na mwanamke niliyozaa, lakini nimempatia jina ya Mariam. Ndio baadaye dua yake inakuja kubalika kupitia Mariam. Mariam akaja akamzaa nabii ambaye Nabii Isa. Ndio maana inarudiwa mara mbili mara mbili. Ibrahimu hakuna asiyemjua Ibrahimu. Mwenyezi Mungu alimchagua. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu amemuita Ibrahimu umma, generation. Wewe huoni hiyo? Wacha hiyo, amechaguliwa. Ndani ya Qur'an Ibrahimu kaitwa generation akiwa peke yake. Kwa nini? Mataifa na mataifa itatoka kwa Ibrahimu. Kwa sababu gani? Amezaa nabii, akazaa nabii, nabii akazaa nabii.
Mwalimu, mambo ambayo unazungumza sijayapinga. Mambo ambayo unazungumza kwa sababu ukisoma Biblia inatueleza, hasa ukianzia kwa Adam, inatueleza Mungu anafanya covenant na Adam. Mfano ukisoma katika Mwanzo 18:18, Mungu anasema kwamba mataifa yote yatabarikiwa kupitia kwa Adam. Ukisoma hiyo hiyo tu 12 mstari wa 3 katika Mwanzo anasema mataifa yote watabarikiwa kupitia kwa Abraham.
Sasa kidogo moja, hebu kidogo utanichanganya kwa sababu unaponiambia ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kitabu cha nani?
Ukisoma 26 Mwanzo 26 kitabu cha Mwanzo, haujui? Ila anaweza kusomea hapa. Atakusomea.
Ni kitabu cha nani?
Hii imeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa, Mwanzo.
Ngoja kidogo.
Imeandikwa hapa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo
Tulia. Ngoja. Ndio nimeuliza kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha nani?
cha kwanza. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo
Kwa hivyo Mwanzo ni kitabu cha nani?
cha Musa.
Tulia sasa. Kwa hivyo Musa ndio atupatia habari za nani?
Musa anatupatia habari za Ibrahimu.
Ya nani? Umeniambia historia ya Adam ndani ya kitabu cha nani?
Ukisoma habari za Adam,
Twende polepole. Sio habari za Adam. Musa na Adam alitangulia mwingine nani?
Musa na Adam. Musa alikuja miaka mingi baada ya Adam.
Nauliza
Miaka mingi baada ya Adam.
Adam na Musa wa kwanza
Adam aliumbwa wa kwanza. Kila mtu anajua hapa Adam aliumbwa wa kwanza.
Aya. Kwa hivyo anayefaa kutupatia habari ya Musa ni nani?
Anayefaa kutupatia habari ya Musa. Adam amekufa, ndio Musa amefanya nini?
Sijauliza hiyo.
Adam amekufa, ndio Musa amezaliwa.
Sijauliza hiyo.
Sasa Adam anakupatia habari ya Musa. Adam anakupatia habari ya Musa.
Nauliza hivi. Hebu twende polepole.
Anakupatiaje?
Twende polepole. Musa, ngoja. Nabii Adam katumwa nani?
Adam kwa mujibu wa Biblia ni mwanadamu wa kwanza, si nabii. Adam ni kiumbe ya Mungu ya kwanza. Ukisema ni nabii, alitumwa kwa nani?
Ala.
Alitumwa kwa nani?
Tulia basi, tulia.
Adam ni mwanadamu wa kwanza, baba yetu wa kuumbwa.
Haya basi, tosha, tosha, tosha. Haya tosha, tosha.
Huyu anakuambia ni nabii, anakudanganya.
Tosha, tosha basi, tosha.
Anakudanganya huyu wa Korani.
Tosha. Sasa elimu yako na yetu Hata siwezi lingana.
Adam alikuwa nabii.
Ngoja, ni sawasawa kwenda kwa pre-unit. Inaitwa nini?
PP1.
Baby killers.
C CBC
Baby class. Alafu unachukua mwanafunzi, sijui unachukua
Baby killers.
wa university unapeleka wa CBC.
mwanafunzi wa university, haingii kwa akili, because wewe unaposema Adam si nabii, ina maana ni mwanadamu wa kwanza. Wakati mtoto wake Adam, watoto wake wawili, mmoja alitoa sadaka ikakubaliwa, mwingine hajakubaliwa. Hawa watoto walifunzwa nani kutoa sadaka wakati baba yao si nabii?
Sasa ndiposa uelewe ngoja.
Na ngoja kidogo, jiulize, na walitoa sadaka kwa mujibu wa utaratibu gani wakati baba yao si nabii na si mtume na hana sheria?
Walitoa ngoja nifahamishe. Mungu anafundisha hivi kupitia katika sheria ya Musa kwamba ukizaa watoto wako wafundishe.
Sio Musa. Ngoja kidogo, nazungumzia Adam na watoto wake. Musa hayuko. Musa hayuko.
Ndio.
Angalia, Musa anaelezea hiyo wakati wake. Nazungumzia wakati wa Adam na Musa. Nauliza wakati wa Adam alikuwa watoto wangapi?
Sasa sikiza.
Ngoja, Adamu alikuwa watoto wangapi?
Adamu alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wengi sana.
Waliotoa sadaka kwa nani na nani?
Sasa inazungumziwa, sasa watu wanacheka. Nisomee katika Biblia.
Unaonekana, angalia.
Mwanzo, nisomee Mwanzo 4.
Hebu ngoja kidogo.
Mwanzo, nisomee Mwanzo.
Hebu subiri.
Watu wanacheka kwa sababu hawajui.
Subiri. Hebu subiri.
Nisomee Mwanzo 4.
Hebu ngoja Joseph. Joseph, ngoja, mimi siendangi hivyo.
Mwanzo 4. Hapana, naona wanacheka kwa sababu hawaelewi mambo ya Adam.
Joseph, Joseph, unajibu mimi au unajibu wao?
Sasa tusome kwanza.
Ngoja,
Adam alikuwa na watoto Kaini, Abeli, Seth na wengine na wasichana walizaliwa.
nauliza swali. Ngoja kidogo. Ngoja. Joseph, kuwa makini wa kunisikia, si mwingi wa kuongea. Hapa hatushindani Joseph kuongea, tunafundishana.
Tunafundishana naam.
Kwa hivyo unapozungumza na unapiga kelele, inaonekana tuna make noise hapa, si elimu.
Pole pole kama
Wewe unatoa andiko kwa wajibu wa Uislamu, na mwenye kuuliza swali ni mimi mwalimu mwenzako. Kwa hivyo kuwa makini na mimi, wachana na watu wa nje. Kwa pamoja, kwa mfano ukiwa ndani ya field unacheza mpira, ngoja kidogo, ngoja, ngoja.
endelea. Nimekubali, nimeomba msamaha. Nimesema nimeomba msamaha, so endelea.
Ukae vibaya. Haya basi sawa.
Endelea.
Waislamu takbir.
Endelea.
Peana mic huko.
Si uendelee.
Narudia swali, peana mic huko.
Nakwambia wacha kurudia swali. Mimi naenda, mimi hata naenda.
Peana.
Ndio ujue story ya Adamu.
Haya, ngoja.
Usikize. Ndio ujue story ya Adamu bila Musa, hauwezi soma story ya Adamu.
Haya, wacha niulize swali. Wacha niulize. Wacha niulize. Wacha niulize, wacha niulize.
Utasoma wapi? Wapi? Hata watoto wanasema bila Musa utasoma story ya Adamu wapi?
Wacha niulize swali. Wacha niulize swali, mic ni yako. Mpe mic. Kaini na Abeli, watoto wa nani?
Kwa mujibu wa Biblia, Kaini na Abeli ni watoto wa Adamu. Kwa mujibu wa Qur'ani, Adamu ana watoto wanaitwaje?
Ngoja hebu kidogo jamani.
Hakuna.
Jamani.
Kwa Qur'ani Adamu, kwa Qur'ani watoto wa Adamu ni nani?
Jamani,
Hakuna.
Joseph, weka mori chini.
Kwa Biblia, Adamu na Abeli, Kaini na Abeli kwa mujibu wa Biblia ni watoto wa Adamu.
Zingatia swali. Zingatia swali. Be careful. Ngoja.
Kwa mujibu wa Qur'ani, watoto wa Adamu hawana jina, hawana jina.
Adam, hebu subiri. Hiyo ni kelele unapiga. Hiyo ni kelele unapiga.
Si Qur'ani ndio hii hapa, hawana jina.
That is not my question. Mimi siko ndani ya Qur'an.
Hawana jina.
Si swali yangu. Wawe na jina wasiwe na jina, shauri yao.
Hawana jina, wanaitwaje?
Mimi nakuuliza wewe, Adamu na Kaini watoto wa nani?
Biblia ndio inajua. Watoto wa Adam kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Qur'an hakuna jina, hawajulikani ni nani.
Bas, tosha. Ngoja. Tosha. Tosha. Tosha.
Hawajulikani.
Tosha.
Tosha kwa sababu umepata neno ni Biblia.
Sisi hatuhitaji majina yao.
Tosha inatosha. Tosha kwa Biblia.
Haya basi.
Lakini kwa Qur'ani hakuna.
Hakuna. Haya basi.
Ile story ya Qur'ani walishikwa na kunguru.
Swali yangu nauliza swali. My question is, Waislamu takbir.
Hiyo ndio iko.
Unajua Joseph, kuna kitu hamjai kumuelewa. Akishaona kuna swali kule inakuja, ngoja, akishaona, hebu kidogo.
Na kuna shimo kwa Qur'ani. Anakimbia kwa hiyo shimo.
Naomba nikiongea unisikize.
Nakusikiza.
Akiona kuna swali mshipa ambaye hatakuwa na jibu, huwa anashikilia kitu ambaye hakina maana.
Leta hiyo swali.
My question bado sitauliza, lakini ana create swali ndani ya swali ili topic yangu na point yangu ipotee.
Uliza. Ask that. Ask that question.
Swali yangu nimeuliza, Adamu alikuwa na watoto wangapi? Jibu akasema ni wengi, lakini waliotajwa katika kutoa sadaka, unajua kuna wawili ambaye sifa yao zimeenea kwa pamoja.
Jibu. Jibu. Biblia imetaja watatu: Kaini, Abeli na Sethi.
Aya, mimi
Sasa hawa watatu wametajwa kwa majina.
weka sevi kando, niko kwa hao wawili, hao wawili.
Wametajwa na majina.
Swali yangu nyepesi sana, hao watoto wa Adam walitoa sadaka kwa Mungu.
Naam, naam.
Swali, Walitoa sadaka kwa mujibu wa utaratibu gani wakati baba yao si nabii na si mtume na hana dini?
Aha. Walitoa unabii kwa Mungu kwa utaratibu huu. Ngoja.
That is not my question.
Ngoja.
Si unabii.
Walitoa sadaka kwa Mungu, walitoa sadaka kwa Mungu kwa mujibu huu.
Nauliza swali.
Nisomee katika Biblia. Mwanzo 2:17.
Mwanzo kitabu cha nani?
Sasa kwani Adamu umejuaje wanaitwa Kaini na Abeli?
Waislamu takbir.
Tutoe Mwanzo. Utajuaje wanaitwa?
Sasa mimi namuuliza, angalia, nakuuliza habari moja.
Unajuaje? Unatumia Biblia, unapinga Biblia.
Nakuuliza ngoja, nakuuliza habari za Adam.
Tutoe Biblia. Tutoe Biblia. Watoto wa Adamu wanaitwaje?
Nakuuliza habari za Adam, unanipelekea kitabu cha Musa.
Tutoe Mwanzo. Tutoe Musa. Watoto wa Adamu wanaitwaje? Tutoe Musa. Wanaitwaje? Tusome Mwanzo. Watoto wa Adamu wanaitwaje?
Kwa kitabu gani?
Si wewe sasa unasema tusiende kwa Musa. Shika Musa.
Mimi ngoja nasema hivi.
Shika Biblia. Nipatie majina yao. Watoto wa Adamu wanaitwaje?
Nasema hivi, ngoja, mimi ngoja, hapa argument yangu na mimi na wewe si ya majina.
Wanaitwaje?
Usigeuze topic.
Si umesema Abel na nani? Na hiyo Abel ni hii.
Nimekuuliza.
Bila hii hakuna Abel.
Ngoja.
Hapa hakuna Abel.
Angalia. Angalia, majina tuweke kando.
Hapa hakuna. Hakuna.
Sina haja na majina. Nauliza walitoa sadaka kwa mujibu wa utaratibu gani wakati baba yao si nabii na sio mtume kwa mujibu wako?
Kwa mujibu wa utaratibu huu, Mwanzo 2:17.
Kitabu cha Musa.
Mwanzo 2:17 mwalimu.
Alijuaje watoto?
Walakini matunda ya mti wa ujuzi,
Aitwa Joseph.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, Bwana mtu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Sasa soma 4:4 pia.
4:4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
La kwanza ni kwamba Mungu aliongea na Adamu akamwambia, msile matunda ya mti ule wa katikati, siku ile utakula kwa hakika utakufa. Ya pili, Mungu anaongea moja kwa moja na Kaini. Mungu anaongea moja kwa moja na Abeli. Wakati Kaini ameua ndugu yake, Mungu amemwambia Kaini, ndugu yako yuko wapi? Hakutumia nabii, hakumwambia nabii Adam, enda ongea na mtoto. Mungu alikuja moja kwa moja akaongea na Kaini, akamwambia Kaini, ndugu yako yuko wapi? Sasa wewe unaweka unabii wapi? Alihitaji nabii?
Sio swali yangu.
Alihitaji nabii?
Nimeuliza swali kidogo sana.
Alikuwa anaongea moja kwa moja na Mungu.
Sijauliza nabii, nimeuliza alitoa sadaka kwa utaratibu wa sheria gani?
Hakuhitaji nabii. Mungu alimfahamisha. Ndio Mungu anakubali sadaka yake, na wakati anakosea Mungu anamuuliza.
Haya, unajua
Mungu atume Adamu, ambia Adamu, ambia Kaini. Hapana.
Joseph, mimi siko huko mahali huko. Swali yangu, alitoa sadaka kwa utaratibu wa sheria gani?
Mimi niko huko. Kwa sheria ambayo Mungu alimfunulia. Kwa sababu Mungu alikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na Kaini na Abeli. Hakuwa anatuma baba yao ati mtume wenu ni Adamu. Adamu ambia watoto wako watoe sadaka. Ati sasa Kaini ameua Abeli. Sasa wewe aenda ambia Kaini.
Aya, ngoja.
Hapana. Mungu alikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na watoto wake.
Mpe maiki. Naomba andiko irudiwe hiyo. Unaongeza viraka hiyo yake aliyotoa. 4.
4:4.
4 4.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Ehe. Sasa hii Joseph unaweka viraka. Hakuna mahali Mungu anaongea moja kwa moja na Abili. Ni Abili ameleta sadaka. Hii sadaka ameilete, ameitoa kwa utaratibu gani? Hii ndio swali. Wacha kuwepa, maliza.
Endelea kusoma, endelea kusoma. Endelea.
Maliza.
na sehemu zilizonona za wanyama.
Ehe.
Bwana akamtakabali.
Yaani baada ya kuwa sadaka imeletwa, swali, Kabla Mungu aikubali sadaka yake, huyu kafikiria kutoa. Ni wapi Mungu alimwambia huyu atoe sadaka?
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Hebu msomaji, moja msomaji. Bwana amemkubalia sadaka yake. Ina maana sadaka tayari imefanywaje? Imetolewa. Swali, imetolewa kwa taratibu gani? The question is, tukiendelea kusoma is another topic.
Endelea kusoma.
Maliza andiko yako ni ubishi sasa. Hakuna aya Mungu akamwambia Abel toa sadaka, haipatikani wala hakuna.
Stori ya Habili inaisha mwalimu.
Kwa nini anakataa kusoma?
Endelea.
Soma maandiko.
Maliza.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso kwa ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Umekunjamana kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Mungu anaongea moja kwa moja na Kaini, anamwambia kama ukitenda mambo mazuri hautapata kibali.
Hebu kidogo.
Sasa hapa hakuna nabii, hakuna nabii katikati ya Kaini na Adam na Abel, hakuna nabii, hakuna.
Hebu Joseph. Wacha ubishi. Wacha ubishi.
Wewe nipatie aya, nabii Adam alitabiri nini?
Wacha ubishi.
Nipatie aya, nabii Adam alitabiri nini?
Wacha ubishi. Hebu subiri. Wacha mimi huko siendi.
Alihubiria nani?
Swali yangu nyepesi.
Nipatie aya.
Huyu sadaka yake imekuja imekubaliwa.
Naam.
Huyu hajakubaliwa. Kabla hii taratibu ya kutoa sadaka walitoa wapi?
Sasa ndio nakwambia, ndiposa ikubaliwe na ya mwingine isikubaliwe. Ngoja sinaeleza. Ndiposa moja ikubaliwe, ingine isikubaliwe. Tunaona mwisho wake Mungu anaongea na Kaini. Anamwambia Kaini, ukifanya mambo mazuri hautakubaliwa.
Joseph, hiyo si swali.
Kuna maana kwamba Mungu alikuwa amekueleza.
Hiyo si swali.
Mungu alimwambia moja kwa moja.
Mimi nishajua kuna moja kidogo.
Hebu nipatie mahali Adam. Tumalize hivi.
Hebu subiri.
Tumalize very simple.
Si tumalize, hatumalizi.
Tumalize hivi. Nipatie mahali ambapo Adam alimwambia Kaini, enda toa sadaka.
Hatumalizi. Na wewe nipatie mahali Mungu alimwambia Kaini toa sadaka.
Mungu anaongea moja kwa moja na Kaini hapa.
Mahali alimwambia toa sadaka.
Anamwambia sadaka ukifanya vizuri hautakubalika.
Mahali Mungu anasema toa sadaka.
Mimi hoja yangu ni hii. Mungu aliongea moja kwa moja na Kaini.
Kumwambia toe nini?
Hoja yako ni hii kwamba Mungu aliongea kupitia kwa Adam kwa Kaini.
Mimi hayo ni maneno, hiyo ni story yako unaniongezea.
Leta mfano wake. Leta mfano wake. Wewe unasemaje?
Wewe unaniwekea maneno.
Mungu aliongea na Adam na Kaini.
Nimeuliza swali. Nimeuliza swali.
Mungu aliongea moja na moja kwa Kaini ama alitumia na.
Jamani. Sasa ukiongea mimi nikiongea atasikizwa nani?
Nauliza very simple question.
Patia mic.
Mungu aliongea moja kwa moja na Kaini au alitumia prophet?
Chukua mic msomaji. Chukua mic.
Si unasema Adam ni prophet?
Chukua mic.
Prophet.
That's why unasemanga chukua mic ili nisikizwe na wewe usikizwe. Wakati mimi naongea na wewe unaongea na kwa ni kelele. Joseph, mbona huna nidhamu ya kuongea? Hii ni debate bwana. Debate wewe unasikiza mwalimu upande wa pili na mwalimu wa pili anasikiza upande wa kwanza. Lakini wewe ni kelele because hauna kitu. Nimemwambia kama ni kweli lete andiko. Mungu anamwambia Kaini toa sadaka. Hiyo andiko hakuna. Haipatikani. Na ndio maana nikasema walitoa sadaka kwa utaratibu waliosoma kwa baba yao. Baba yao aliwafunza namna ya kumkabili Mungu kutoa sadaka. Kwa hivyo ina maana Mwenyezi Mungu alimpatia Adam mwongozo. Quran sura ya 2 aya 213. Twende. Waislamu takbir. Sisi hatubahatishi. Mungu alimpatia mwongozo Adam 2:213, na ndio maana watoto wakajua kutoa sadaka.
Mbili ngapi mwalimu?
Hakuna mahali Mungu anamwambia Kaini toa sadaka, lakini Kaini alitoa, Mungu yuko na akatoa sadaka. Kwa nini? Baba yao aliwafunza, alikuwa nabii. Wewe unasema nabii Adam sio nabii.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam,
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
sikia watu wote. Si aliikuta, kwa maana ndio mwanadamu wa kwanza, yeye ndio alikuja naye. Waliokuanzia pale kwake kwa familia yake wote wakawa na dini moja. Endelea.
kisha wakahitilafiana.
Kisha hao wanadamu wakaja wakatofautiana.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watu wao habari njema na waonyao.
Kwa hivyo mwongozo Mwenyezi Mungu alimpatia Adam, Atakayekuja baada ya Adam afuate mwongozo ule ambaye ni wa Adam. Ushindwe katika jina langu.
Mwalimu, hii aya ngoja naenda mimi nimesimama na hii aya inasema kana nasu umma wa kana nasu umma wa watu wote walikuwa ni umma moja, sio dini moja.
Sijasema upatiwe maiki. Sijasema upatiwe maiki. Sijasema hakuna Kiarabu wewe kana naso hakuna, ngoja, kana naso hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna Kiarabu, hakuna mahali inasema ilikuwa dini moja.
Aya, peana maiki, peana maiki.
Inasema umma wahid.
Peana maiki basi.
Sasa hii umma moja ni dini moja.
Peana maiki.
Umma moja ni dini moja. Wacha kudanganya watu bwana.
Peana maiki. Waislamu, inna lillahi. Huu ni mgonjwa, mgonjwa juu ya wagonjwa. Sababu gani? Ndani ya Qur'ani nimemtajia hapa Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam ameitwa umma, maana yake generation, na alikuwa ni mtu. Sisi Waislamu tumeitwa umma. Sasa neno umma kwa mujibu wa Qur'ani haimaanishi kitu kimoja. Joseph, sijasema upatiwe maiki, nimekuita. Yaani hata ukiita wewe ni maiki tu. Ndani ya Qur'ani neno umma haina maana moja, ina maana zaidi ya moja. Wakati Nabii Yusuf, nakupa aya, wakati Nabii Yusuf alishikwa akawekwa ndani, kabla ule mfalme aote ndoto, Yusufu atolewe kwenda kuitafsiri ndoto. Ndani ya Qur'an Mungu asema ulipita umma. Hiyo period refu hiyo ambaye Yusuf alikuwa gerezani, Mwenyezi Mungu ameita umma. Maana yake muda mrefu, miaka baada ya miaka ameita umma. Ibrahimu kaitwa umma, dini kaitwa umma. Kwa hivyo ukisikia, angalia, ikija neno umma unaangalia mwanzo wa aya au mwisho wa aya, utajua maana ya umma ni nini. Waislamu takbiri. Sasa hii ni dini kwa sababu gani? Unaambiwa dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam inakuwa ni dini hiyo. Wewe namna gani?